Kamwe kwenye maisha yako usijaribu wala usifanye hivi vitu sita. Usimwambie yeyote ndoto zako. Samaki aliyefungua mdomo wake ndiye anayenasa kwenye tundu la ndoano. Usimwambie mtu mambo yako. Usiwaambie watu vitu zaidi wanavyotakiwa kuvijua. Kumbuka, samaki ili anaswe na ndoano anatakiwa kufungua mdomo wake. Usiwe ni mtu wa kuambia watu mambo yako, aidha ni mambo ya furaha au ya huzuni. Usiwaambie watu. Usijiingize sana kwenye matatizo ya watu wengine. Huwezi kucontrol kila kitu. Matatizo ya watu wengine yaache kama yalivyo, wewe deal na matatizo yako. Usimuulize mtu yoyote kutaka kumkopesha, kwa sababu pesa inaweza kuvunja urafiki na kukufanya kuwa ombaomba wa deni lako. Una uwezo wa kumkopea mtu deni lako, wewe ukamkopea mtu pesa, lakini likabaki deni. Deni likageuza kuwa wewe ukaanza kuwa ombaomba. Kila wakati unampigia simu kumkumbusha kuhusu deni lako. Inafikia hatua mnagombana, mnakosana kwa sababu tu wewe ulimuomba kumkopesha. Na kama kuna ndugu jamaa na rafiki anakukopa lakini huoni sababu za msingi za kumkopesha, ni bora usimkopeshe ili ukaendelea kutunza undugu wenu. Usipomkopesha atakuchukia kwa muda, lakini ukimkopesha mtachukiana muda wote kwenye maisha yenu. Lakini pia punguza kulalamika sana. Kulalamika hakuwezi kutatua matatizo yako. Usitumie zaidi ya ulichokipata, utakuwa maskini. Yaani kwenye maisha yako usitumie, matumizi yako yasiwe makubwa zaidi ya kitu unachokipata. Usijutie wakati uliopita. Kilichofanyika kimekwisha. Huwezi kubadilisha chochote kuhusiana na mambo yaliyopita. Yaani kilichopita ni kimepita, huwezi ukafanya chochote. Na haya ndio mambo sita ambayo hutakiwi kuyafanya kwenye maisha yako kamwe. Fanya vyovyote unavyoweza, hutakiwi kufanya haya mambo sita kwenye maisha yako kamwe.